Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimfikie kipenzi cha umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si jambo ndogo mtu kuamka kutoka kitandani na kuweza kutoka majumbani. Ni jambo ambalo qadar Allah, Allah ametukadiria. Ni jambo ambalo mwanadamu anatakiwa kushukuru zaidi. Katika neema hakuna neema kubwa kama ya afya njema. Katika neema hakuna neema kubwa kama ya mtu kuweza kuona na kuelekea. Kuna wengi walitamani tuwe nao siku ya leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewahitaji. Imekuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna wengine walipenda kuamka na kutembea nasi, lakini leo subhanallah wameamka wakiwa wagonjwa taabani. Hebu jiulize, ni wangapi katika sisi leo hii wamekutwa na sakaratul maut? Ni wangapi katika siku ya leo hii wako wahoi hoi bin taabani katika vyumba vya wagonjwa mahututi, hawezi hata kujitambua. Ndugu yangu, kushukuru neema hii ni kuzidisha ibada na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kujituma katika kheri mbalimbali ili kuiandaa akhera yako. Leo upo, kesho haupo. Anasema mshairi, adhana tifli inda alwilada, inapotolewa adhana kwa mtoto pindi tu anapozaliwa. Adalilu anna almahyaa qalila kama baina iqama wa sala. Hii ni dalili tosha kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi sana kama baina ya muda ule ambao unakimiwa swala, inatolewa dhana na swala tu kukimiwa. Hapa duniani ni sehemu ya kupita, na kama umeamka mshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.